Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema kuna haja ya kutilia mkazo elimu ya mazingira ili kuinusuru nchi kutokana na majanga na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya kibinadamu.
Unatembea kwenye nchi za wenzetu, watu wanabadilisha jangwa linakuwa pori, lakini sisi increasingly kwenye sehemu zetu hizi pori tunayabadilisha kuwa majangwa. Tuna sehemu nyingi ambazo ukitembea utakuta kwamba tuna maeneo ambayo yangeweza yalihitajika pengine yapandwe miti, lakini tumeacha uhuru kwamba kwa sababu ni ardhi ya mtu, ana uhuru wa kuiwacha bila kuipanda, bila kuidevelop, bila kupanda kitu chochote. Mwisho wa siku athari inakuwa kwetu sote.
Mheshimiwa Othman amesema hayo katika ukumbi wa Jumba la Makumbusho ya Wananchi Forodhani mjini Unguja katika kikao maalum cha tathmini ya ziara yake ya kimazingira hivi karibuni alipotembelea maeneo mbalimbali ya mikoa mitatu ya kisiwa cha Unguja. Amesema ni wakati sahihi kuwa na wataalamu wa misitu ili kusaidia kutoa elimu katika upandaji na utunzaji wa bustani mbalimbali na misitu ya asili.
Hatuwezi kutoka sisi tukasema tu mtu anaanzisha botanic garden, lakini lazima wataalamu tulionao kama wa misitu, nani wa mazingira wanaofahamu waje na muongozo wa namna ya kutengeneza hiyo botanic garden. Then tunaweza, it's just fair kuambia jamani, kila wilaya au kila shehia au kila whatever angalau kuwe na hiyo botanic garden.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amefahamisha haja ya kuwepo chombo maalum cha kudhibiti na kuratibu rasilimali muhimu zinazopelekea uharibifu wa mazingira ambazo ni pamoja na uchimbaji wa mchanga, mawe, kifusi, misitu na matumizi sahihi ya fukwe za bahari.
Lakini ikiwa wizara yenye dhamana ya kusimamia rasilimali ile, na ambayo moja ni rasilimali lakini inachangia katika uharibifu wa mazingira kwa utaratibu ambao unaonekana haupo vizuri, lazima kuweko na chombo ambacho kitakuwa kimewashirikisha hizi taasisi tunazoamini ni wadau.
Akitoa maoni yake katika kikao hicho, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Dr. Saada Mkuya Salum amesema umakini unahitajika zaidi katika eneo la mazingira ili kuisaidia nchi ya Zanzibar.
Kuanzisha Zanzibar Council Environmental Management. Yaani sasa hili jambo la usimamizi wa mazingira liwe katika apex. Sisi huku tuliobakia, kwa mfano mamlaka ya mazingira, sasa yeye itakuwa ndio secretariat kwa council ile. Maana inaonekana kwamba ni jambo kwanza kubwa lakini gumu, lakini athari yake hususan kwa geographical characteristic yetu sisi kama Zanzibar inaweza ikawa kubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria.
Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.